Washikadau katika sekta ya biashara nchini wamewataka waajiri nchini kubuni mfumo mwafaka wa teknolojia ili kuwawezesha wafanyakazi kupata malipo ya mapema ili kukidhi mahitaji yao ya kimsingi kwa wakati. Kulingana na washikadau hao, wengi wa wafanyakazi hupitia changamoto kadhaa wa kadhaa za kiuchumi. Hali hii, mtazamaji, huwa inawalazimu wengi kujipata kwenye madeni ambayo hayatarajiwi. Na wito huu umetolewa baada ya ripoti ya Benki Kuu kuashiria kwamba asilimia 16.6 ya wale waliokopa mikopo mwaka 2025 wameshindwa kulipa kulingana na asilimia 10.7 miaka 5 iliyopita, chanzo kikuu kikitajwa kwamba ni changamoto za gharama ya juu ya maisha.
When they're working and they cannot make ends meet on a month-to-month basis, payday is incredibly important to them. And so on payday, when they get their monthly pay, they're often less productive. They're often worried about how are they going to send money home? How are they going to pay bills? How are they going to pay school fees?
Because at the core of most jobs is salary. And if you can get your salary earlier on in the end of the month, you've actually worked for it. So in a sense, the company is actually borrowing from the worker.
Seamless HR is providing solutions to the problems that many businesses have through their integration, through their partnership with the financiers, to provide solution to businesses.